Naam, karibu mpenzi mtazamaji. Leo tunapanda Iyale na safari yetu inaanzia hapa Kigala, katikati ya Msidunyi na Kigala. Huu ni mpaka wa Wundanyi na Werugha. Safari yetu inaanza namna hii, tunapanda jiwe la Iyale ambalo hili jiwe ndiyo la pili kwa urefu katika mkanda huu wa pwani. Kwa hivyo jiwe hili la Iyale ni jiwe lililo juu sana, na wengi wanashangaa kama inawezekana kukwea mlima huu ambao ni mrefu kabisa wa pili hapa Taita Taveta kabla ya Vuria. Kama unavyoona mlima huu ni wenye mandhari mazuri kabisa, na unapokwea unaona kwamba nchi huku chini iko nzuri na inapendeza macho, na ni mahali ambapo unaweza kupumzisha akili zako wakati unapanda huku ukifanya mazoezi, kwa sababu ni mlima ambao unachukua muda kuukwea hadi kileleni. Kwa hivyo unapatia mwili wako mazoezi na pia unapatia macho yako burudani wakati unapoona mazingira, unapoona mandhari. Wakati unapopanda mahali pa kwanza, unafika hapo katikati ambapo unapumzika, sababu ni safari ndefu. Baada ya kukwea, unapata nafasi ya kuweza kuangalia nchi vile ilivyo. Ukiangalia kuna milima ya Mgange, kuna Vuria kwa nyuma huko na milima mingine mingine. Mabarabara pia unayaona chini na town zilizo ndogo ndogo, kama hiyo inayoonekana hapo kushoto ni tauni ya Mgange Nyika. Mlima unaoonekana kule nyuma ni mlima wa Vuria ukiwa una pembe mbili, na kule mbele kabisa kunakoonekana ni Bura na Susu pia imeonekana kidogo. Susu pamoja na milima ya Chawia inaonekana huko kwa nyuma, lakini unapopanda hapa utapata fursa ya kuziangalia kwa muda na uone vizuri kabisa. Hapa unaona mwenzangu hapo ametulia kidogo, ameketi kwenye jiwe, ni kwamba anaangalia mandhari pale. Kuna Mgange Davida inaonekana pale, Mgange Davida inaonekana kwa mbali pale, huku Vuria ikionekana. Wakati unapokuja muda wa asubuhi hivi unaweza kuona hadi kilele cha mlima Kilimanjaro ukiwa ni pamoja na ile theluji ya mlima Kilimanjaro, ama wakati wa jioni, wakati wa jua kutua, unaweza kuona vizuri mlima wa Kilimanjaro huku ukipumzika na kuburudika na upepo mzuri kabisa hapa juu. Kwa kweli mlima huu ni mlima ambao una mandhari mazuri sana, na hapa pwani kama vile ulivyosikia ni wa pili kwa urefu baada ya Vuria. Wengi ambao ni wangependa kutalii maeneo ya Taita Taveta wanaweza kutembelea mlima huu ambao ni mlima mmojawapo wa milima kati ya milima ya Taita ikiwemo mlima wa Vuria, mlima wa Sagala, mlima wa Susu, mlima wa Mount Kasigau, milima ingine iko Ronge juu. Kunayo milima mingi, Susu ambayo tumeiona kwa mbali, kuna jiwe la Wesu. Ni vizuri kutembelea mlima huu. Hapa unapoona tunaelekea kileleni, kilele kabisa cha huu mlima, ambapo kama wewe ni mtu muoga kidogo nakutia moyo, kwa sababu mahali hapa japo panaonekana pakutisha, lakini ni mahali ambapo unaweza kupita kama vile unavyomwona mwenzangu pale anapita taratibu bila uoga wowote. Unaona vile kilele kinavyoonekana pale, ni jiwe, ikiwa miti ile midogo midogo. Zamani kulikuwa na forest imepanda mpaka huko juu ya mlima, lakini kwa sasa Hii forest baada ya watu kuchoma moto, forest hii imeweza kupungua, na ndiposa unaona jiwe limebaki likiwa hali kama hiyo. Hakuna nyasi, hakuna misitu. Kama nilivyokueleza, unamwona mwenzangu vile anavyoondoka mbio pale, amefanya mbio kukimbia, na pale ni Mgange Nyika, na unavyoona barabara pale, hapo ndipo ambapo tumetoka, mwisho wa mlima. Unaona vile ambavyo wenzangu wameniacha, lakini kwa sababu mimi ndio mwenye kuchukua video inanibidi niwafuate kwa mwendo wa polepole. Ya, unaona wenzangu ndio wale wanaendelea kutokomea, mimi nawafuata polepole. Lakini mlima huu kwa kweli ni mlima wenye mandhari mazuri sana, ambao mtu yoyote tu anaweza kupanda, bora awe hali ya afya yake ni nzuri, na hata kama ni mtu muoga anamtia moyo kwamba hapa mahali si pabaya vile. Unaweza kuona kwamba ni pabaya katika video hii, lakini ni nafasi ambayo mtu anaweza kutembea na akaweza kujionea bila wasiwasi. Unavyoona hapo, hii ni miti midogo midogo ambayo inamea, na ni baada ya kuwa msitu ulichomwa, na hivyo miti mikubwa mingi iliweza kuanguka, kuchomeka, na ndiposa unaona msitu umebaki ukiwa. Lakini kwa kando kando unaona miti mirefu, na upande wangu wa kushoto kuna msitu wa Msidunyi ambao uko Choke. Upande wa Werugha kuna msitu, japo ni msitu ambao una miti ya kigeni. Lakini kufikia hapo, asante sana. Ndipo tumefikia mwisho wa safari yetu, na tuonane wakati mwingine ambapo tutaenda kupanda mlima mwingine kama vile mlima Vesu, mlima Vuria. Milima ni mingi. Na asante sana. Nimekuwa mwenyeji wako Mwamburi wa Mlagui kama vile ilivyo desturi katika video zangu. Mawasiliano ni kama vile ambavyo nimeweza kuandika hapo kwenye hii video, nambari yangu ya simu, na pia ukitaka kunipata ama ukitaka kunipongeza, kwa ishara ya makofi useme ndio umependezwa, karibu na tujifunze. Tutembee Taita tuone mandhari vile yalivyo mazuri. Asante sana, asante sana, ubarikiwe.